So anything is possible kabisa, yeah.
Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Ukiambiwa umzungumzie mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao, unamzungumziaje?
Mimi kama mimi ni shabiki wa Diamond na mkubali sana.
Unapokuwa unasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz, hata kama uko na mpenzi wako, mpo sehemu nzuri sana, basi moyo wako unamwemweleka.
Mimi nikiwa nasikiliza wimbo wa Diamond kwanza, yani huwa najisikia furaha sana, napenda kumsikiliza hata nyumbani kama si tumekaa vijana. Unakuta kuna mtu anamshabikia fulani, kwa anasema ye mimi akiane mimi kama mimi nikimkuta hata mtu labda kwenye ushabiki anamuongelea vibaya Diamond, kwanza ni moyo wangu unafezeka, najisikia vibaya, yani sipendi, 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 sipendi sana.
Yaani hautaki kabisa watu wamzungumzie vibaya Diamond.
Sipendi, sipendi. Napenda ni kwa sababu ni mtu anajielewa, anajitahidi, kwa ni mtu mwenye mafanikio, lazima tumpe sifa zake. Huwezi eti ukasema hivi oh, eti nimuongelee vibaya kwa vile yeye yupo, ni kitu hakiwezekani. Unajua mti wenye matunda mazuri ndio unaoponda mawe siku zote. Kwa hiyo sisi kama vijana ukimwona fulani yani anafanya vitu vizuri lazima utamchukia. Ah, fulani anajisikia sijui anafanyaje, wakati kumbe hamna, inatakiwa yani umuige yeye anafanyaje, ili kutumia nyenzo zake kwamba huyu anafanyaje ili na mimi nifike mahali alipo yeye. Basi ndo hivyo.
Watu wanakwambia Diamond Platnumz analoga wenzake, ndio maana muziki wake unasonga, nyota yake inang'aa, jamaa anatusua anga huku na kule.
Mi siamini hivyo, siamini, sidhani. Unajua tuseme yani kwa mfano, unajua kila mtu hawezi kuwa juu. Kwa mfano tukiangalia Tanzania kuna Bakhresa ambaye ni tajiri mwenye kampuni ambayo linajulikana Afrika. Kwa na yani kila mtu, hata Mungu alivyotuumba kutupa vipaji, kila mtu alimuumba binadamu, tunaachana kama vidole. Wewe uko hapa, mwingine upo, mwingine hiki kirefu, hiki kifupi. Kwa hiyo huwezi ukajilinganisha eti Mungu kama Mungu laiti angetupa usawa wote tukawa level moja, heshima isingekuwepo, tusingekuwa tunathaminiana. Ndio hivyo, lazima mwingine anamuinua na wengine wanabaki kuwa chini.
Kwa hiyo wanaosema kwamba Diamond Platnumz anatumia uchawi kama wanazingua hivi au wanamchafua Diamond Simba Baba Lao.
Chafua tu, mimi siamini kwa kweli, siamini kabisa. Kwa mfano ukitaka kumkompea Diamond na wasanii wengine, huwezi ukamkompea kwa sababu Diamond ni msanii anayefanya vizuri, anajitahidi sana. Yeah.
Diamond Platnumz amekuwa ni msanii pekee Tanzania ambaye anafanya kolabo nyingi sana na wasanii wa nje. Tunaona Nigeria, Marekani. Unadhani kwa nini Diamond anapenya mpaka kufika anga hizo?
Kwa sababu hata watu wanaomjaji yeye hawachukui tu kwamba wanachukua, yani ni kama darasani. Kama ujitahidi huwezi, utabaki chini, na mtu anayejitahidi kusoma atafanyaje? Ataenda juu. Ni mtu ambaye anajitahidi, ni msanii ambaye anajielewa, anafanya vizuri, ndio maana anayejiongeza, anataka yani mziki wake ufike mbali zaidi.
Msanii anayejiongeza. Mahusiano ya Diamond unaweza kuyazungumziaje? Diamond Platnumz tuliona na Ali Beng na warembo wengi sana. Hebu zungumzia hapa mrembo.
Mahusiano ya Diamond sawa, kuna listi, lakini mimi Diamond nilikuwa napenda kumshauri kwamba Diamond, mimi naona mwanamke sasa kwake ni Mama Tiffah peke yake.
Zari,
Namkubali sana yule mama, kwanza ni mama anayejielewa, hana mambo mengi, hana nini, hana nini, ni mama anayejielewa, anatunza familia yake, hata ukimfuatilia. Mimi naona Diamond huyo ndo anayemfaa zaidi kuliko wengine.
Mama Tiffah.
Yeah.
Tuliona juzi hapa Mama Tiffah alikuja alileta watoto kwa baba yao bwana, kwa sababu muda mwingi sana Zari alikuwa tu anawaonesha watoto wake mtandaoni tu kwamba huyu ndio baba yenu anaitwa Simba baba lao, lakini akasema bwana, kwa nini niwaoneshe tu mitandaoni, ngoja nitue kabisa Bongo. Aliwaleta watoto na walimuona baba yao na walikuwa na furaha sana. Unadhani ile furaha ile unadhani na inaweza ikawa inaleta picha gani kwa
Ni kweli Unajua siku zote mtoto aweza akalelewa upande mmoja. Hata sisi watoto kwamba kwa mfano mimi nimelelewa familia tofauti, baba huku mama huku. Kuna vitu ambavyo unakuwa unavikosa, vingine unavimisi, labda ningekuwa na mama karibu, labda ningepata hivi, ningekuwa na baba karibu, ingekuwa hivyo hivyo. Yani mtoto siku zote aweza akalelewa upande mmoja. Kwa hiyo alifanya jambo la heri, kwa sababu hata wale watoto walienjoy sana kukaa na baba yao. Ukimwangalia Diamond anampenda Tiffah muda wote, akiwa anafanya nini yupo naye, yani ndio hivyo.
Tanasha vipi? Ana vigezo vya kuishi na Diamond kwani? Hebu watazamaji wanakusikia hapa.
Anavyo, unajua ukiangalia sisi wanawake tunatofautiana, ndio maana hata katika kwamba wanataka kuoa, wanataka kuolewa, watu wanashauriwa sana sisi vijana ufanyeje, ujaribu kuchagua chaguo ambalo lililo sahihi kwako. Tanasha ni mwanamke, ni mzuri sawa, vigezo anavyo vyote, lakini mi naona Simba anafaa na kuwa na Mama Tiffah basi.
Ulishawahi kukaa siku moja ukamchukia Diamond Platnumz?
Nilimchukia nilivyosikia kwamba Diamond saizi na Zari kama kuna uwalakini, yani nikajua kwa nini amefanya hivi, kwa nini yani nikamchukia kidogo.
Ukamchukia hivi, lakini sio kivile.
Nilichukia tu, yani sikupenda kwa sababu mimi nilikuwa naona walivyokuwa wanaishi walikuwa vizuri, kwa hiyo nilivyoona ni hivyo nilijisikia vibaya.
Comment zimekuwa nyingi sana kwamba Diamond Platnumz sasa hivi huenda akazidiwa na Harmonize Konde Boy kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava.
Ni kitu ambacho hakipo. Baba huwa anabaki kuwa baba na mtoto utazidi, yani utabaki kuwa mtoto tu siku zote. Kitu hicho hakipo. Mimi na imani sidhani kama inaweza kutokea kitu kama hicho.
Mbona inasemekana kwamba Diamond Platnumz tangia Harmonize aondoke pale mpaka leo hii Diamond Platnumz yani collab za nje zimekuwa yani hazipo hivi, hazionekani kabisa, tofauti na kipindi kile Harmonize alipokuwa pale WCB.
Mi sidhani kama ni kweli. Kama ingekuwa ni kweli, kwa nini Harmonize si ndo angechukua zile tuzo? Kwa nini imetoka WCB? Na kwa nini kwa East Africa akachukua Diamond? Kwa hiyo mi ni kitu ambacho hakipo. Diamond atabaki kama yeye na Harmonize atabaki kuwa kama yeye.
Mpe neno moja Diamond Platnumz kwenye kazi zake za mziki ambazo anazifanya.
Mi neno kwake naomba apambane tu, ajitahidi ili kusogeza mziki wetu uende katika level za juu, ajitahidi, nampenda, mi ni shabiki wake sana. Naitwa Sara.
Sara.
Yeah.
Hai bwana, jina zuri sana.
Asante.
Nyumbani ni wapi?
Naishi Kijichi.
Kijichi. Hai bwana, Kijichi kuna watoto wazuri.
Kawaida.
Unatamani kubeng na Diamond?
Hapa.
Ah? Funguka bwana.
Hamna.
Lakini kwa mfano labda ikitokea papa Simba akisema da bwana kama nimekuelewa hivi. Haumtaki kabisa.
Hamna.
Chukua nafasi, Diamond yuko single saizi ujue.
Yupo Mama Tiffah.
Mama T kaondoka juzi bwana.
Hapana.
Bwana, shukrani sana kwa maoni yako. Mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini lakini pia ukasubscribe channel yetu ya PTV Tanzania ili mambo yaweze kwenda sawa. Nilikuwa na mrembo ambaye amefunguka vitu vingi sana hapa kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, hasa mahusiano yake na Zari, lakini pia na kazi zake ambazo Mondi kama Mondi anazoendelea kuzifanya. Na hii ni PTV Tanzania.
So anything is possible kabisa, yeah.